Na furaha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia siku ya leo ambayo tunaanza matayarisho kwa ajili ya kujiandaa kwenye kusherehekea siku ya sheria ambayo itaanza na wiki ya sheria. Kwa kawaida ni utamaduni wa mahakama ya Tanzania kila inapofika mwezi Februari, ambapo ndio mwanzo wa kuadhimisha mwaka mpya wa kazi, tunaanza kwa kuifungua rasmi, na kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu tunaanza kwa kutoa elimu kwa wananchi kuhusu mahakama zinavyofanya kazi na haki za wananchi ambao wanatakiwa kuzipata mahakamani. Halafu hii itahitimishwa na kufanyika kwa kitu kinaitwa siku ya sheria, ambayo ndio siku rasmi tunapoanza mwaka mpya wa kutekeleza majukumu yetu kama mahakama. Kwa mwaka huu, kama ilivyo ada kwa upande wa Mahakama Kuu kanda ya Mbeya, tumejipanga kikamilifu katika kufanya shughuli mbalimbali ili kuweza kuhitimisha kilele cha siku hii, na mada itatolewa za aina mbalimbali na zitajikita kwenye dhima ya mwaka huu ambayo ni utoaji wa haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau. Na tutafanya shughuli kadhaa ikiwepo ni kuanza kwa maandamano ambayo yatapokelewa na mkuu wa mkoa maeneo ya Kabwe, ambapo ndio eneo rasmi tutakapokuwa tunatoa elimu. Kwa hiyo wiki hii ya sheria ambayo itafanyika, tutatoa elimu kwa wananchi na waheshimiwa mahakimu na wadau wetu wamejipanga, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu na kusikiliza kero na kutoa msaada wa kisheria pale inapostahiki. Wiki hii vile vile itakuwa inafuatiwa na kutembelea magereza na kutoa elimu pamoja na kusikiliza shida za wafungwa na wa mahabusu, ikiwa ni pamoja na kutembelea mashule ya sekondari na kutoa elimu kwa wanafunzi. Katika kutoa haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau, lengo la mahakama ni kutoa elimu kwa jamii juu ya mambo pamoja na mengine yafuatayo. Moja, jukumu la msingi la utoaji haki. Mbili, mkakati na wajibu wa mahakama na wadau. Tatu, kuimarisha uwazi na uadilifu. Na nne, kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Na ndio maana tumejipanga na tutakuwepo maeneo ya Kabwe, Mbeya mjini hapa ili kuweza kutoa hiyo elimu na kuwasikiliza wananchi. Vile vile tumejipanga katika kanda nzima, katika ngazi ya wilaya, mahakimu wafawidhi wa mahakama ya wilaya nao watafanya majukumu haya ya kusikiliza wananchi ili kuweza kushughulikia kero mbalimbali pamoja na kutoa elimu. Dhima ya mwaka huu ya utoaji wa haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau, imekuwa ni utaratibu kama miaka mingine iliyopita, lakini mwaka huu hasa tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba mahakama inasikiliza mashauri haraka na kuyatolea majibu. Kama mnavyojua, wananchi wengi huwa wanasema na wanajua kwamba haki iliyocheleweshwa ni sawa na haki iliyonyimwa, lakini vile vile haki iliyoharakishwa inaweza kuwa ni haki iliyovurugwa. Kwa hiyo tunaposema utoaji wa haki kwa wakati, sio jukumu la mahakama peke yake. Hii vile vile inawataka wadau wetu wakubwa waweze kuchukua majukumu yao ili tuweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu gurudumu la utoaji haki linasukumwa na wadau wengi, sio mahakama peke yake. Wananchi wengi wanaofika mahakamani hawana uwakilishi wa mawakili. Kwa hiyo ni bora tukatoa elimu ili kuwaeleza wananchi namna gani nzuri ya kufika mahakamani hata bila kuwa na msaada wa mwanasheria, na akaweza kusikilizwa na kulishughulikia jambo lake kwa wakati. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kuna uhaba mkubwa wa waheshimiwa majaji, ameteua majaji wa mahakama ya rufani pamoja na mahakama Kuu ambao kwa kiasi kikubwa watasaidia sana katika kuharakisha usikilizwaji wa mashauri. Vile vile tutatoa wito kwa mawakili wanaowakilisha watuhumiwa mahakamani pamoja na wale wanaotoa msaada wa kisheria wasaidiane na mahakama kama wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba mashauri yanasikilizwa kwa haraka. Vile vile nitoe wito kwa wapelelezi wa polisi na wakamataji waweze kufanya upelelezi wao haraka iwezekanavyo, kwa sababu mahakamani bila ushahidi unaoeleweka si rahisi kumtia mtu hatiani, kwa sababu haki ya mtuhumiwa ni kuhukumiwa kulingana na ushahidi ambao umejitosheleza hapa mahakamani. Niwasisitize tena na niwakaribishe katika hii wiki ya sheria Na vile vile ni wasii wote wafike kwa wingi wakati ule wa siku ya sheria ya kilele na waweze kupata faida ya kupata elimu. Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya ilishatambua na kubaini swala la kutoa elimu kwa wananchi, na tumekuwa ni utaratibu ambao ni endelevu na tunaendelea nao, sio tu wakati wa wiki ya sheria, hata baada ya kumaliza wiki ya sheria tumeshajipanga tutatoa elimu kwa umma. Kila mtu atakayefika mahakamani mara 2 au 3 kwa wiki tutakuwa tunatoa hiyo elimu katika maeneo mbalimbali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.